Aliyetoa katika waaga wana wa Israeli. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, mmeyaona yote Bwana aliyomfanya Farao katika nchi ya Misri mbele ya macho yenu, yeye na mtumwa wake wote na nchi yake yote, yale majaribu makuu yaliyo mliyoyaona na macho yako, hizo ishara na ile miujiza mikuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia, hata hivi leo. Nami miaka 40 nimeongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi mlipokuja hali hapa, mlitokea kupigana juu ya Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani, mkawapiga. Tukaitwaa nchi yao, nao tukawa na Wareubeni na Wagadi na nusu ya kabila la Manase iwe urithi. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Kwa hiyo unaona hapa maneno ya mtumishi wa Musa anawaasa wana wa Israeli yale yote tangu anatumwa kazi ya utumishi wake katika nchi ya Misri na kuwakomboa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini Musa alipofikia wakati anapata yale mazoruba mengi katika jangwa, lakini aliamuru Mungu, kuna kazi alimwamuru aifanye mtumishi Musa, apige mwamba atoke maji, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wananung'unika kwamba Musa, sasa tuko mahali ya jangwa, hakuna maji, hakuna nini. Ndipo Mungu akasema piga maji sehemu ya mwamba ambayo ni Horebo, mahali hapo akasema apige mwamba ili utoke maji. Lakini ndani ya yale maagizo aliyompa Mungu, Musa akakosea kidogo, kwa ile ndio ilisababisha kuleta shida kati ya yeye na Mungu. Ndiyo Mungu akamwambia, kwa sababu umetenda haya kwa hasira, Mungu akamwambia Musa, hautaingia katika ile nchi ya ahadi. Ndio Mungu akampeleka katika mlima, akaiona ile nchi ya Kanaani kwa mbali, akaiona nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo hapo Mungu akamtwaa mtumishi wake Musa. Lakini ukisoma katika maisha yote ya uongozi wa Musa, unaona kwamba Musa alikuwa ni mtu shujaa sana, mtu ambaye alimpenda Mungu, kwa sababu anakwambia hakuna nabii yoyote aliyetokea katika ulimwengu huu kama Musa. Hata leo hakuna nabii yoyote aliyeinuka kama Musa. Kwa hiyo hakuna nabii yoyote anayefananishwa na Musa, mtumishi Musa. Kwa hiyo Musa, matendo aliyefanya tangu enzi hizo mpaka leo, hakuna nabii yoyote aliyeinuka kama Musa. Kwa hiyo nashangaa uwezo ambao Mungu alimtumia Mungu kumtumia mtumishi wake Musa. Lakini yote hayo Musa aliyoyatenda kwa kufanya yote hayo mpaka kufikia mpaka leo hii hakuna nabii yoyote aliyeinuka kama Musa. Unashangaa kwamba Musa alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Musa alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Kile chochote kile Mungu alichomtuma Musa alikifanya zaidi ya 100%, alikifanya zaidi ya 100%, kwa sababu alimjua Mungu anayemtumikia kwamba ni Mungu, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ishara na maajabu. Kwa hiyo Musa alikuwa mnyenyekevu. Ukisoma katika utumishi wa Musa, ni Musa alikuwa ni mtu mtaua, mpole, ni mtu mwenye uweza na mamlaka ya ajabu, kwa sababu siku zote watumishi wa Mungu wale wote wenye hofu ya Mungu utamjua tu kwa matendo yake, utamjua tu kwa yani utamjua tu mtu wa Mungu, utamjua kwamba huyu kweli mtu ni wa Mungu, kwa sababu siku zote ukisoma katika kitabu kile cha Marko anakwambia kuna matoashi, kuna matoashi, kuna Mungu, kuna matoashi. Mungu kawafanya matoashi kama yeye amefanya toashi kwa sababu ya utumishi, amewafanya Mungu kama Mungu. Kuna watoashi wamejifanya wao kama wao wanadamu kuwa watoashi, na kuna matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, kwa sababu katika utumishi kuna mambo mengi.
Kwa hiyo sasa hivi katika utumishi kuna mambo mengi ambayo yameingiliwa katika utumishi. Kwa hiyo Musa alijua wito wake kwamba Mungu amemchagua akaifanya kazi kwa uaminifu sana na kumtumikia Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa hiyo wana wa Israeli walimpenda sana Musa, walimpenda kutokana na utumishi wake uliotukuka ndani ya maisha yao, kwa sababu Musa alikuwa lazi kuwasikiliza wana wa Israeli katika matatizo yao tangu asubuhi mpaka jioni akisikiliza. Lakini kuna mkwewe alipokuja akiwa jangwani, yuko na wana wa Israeli, akaona jinsi mtumishi akifanya kazi ya utumishi ya ukuhani katika wana wa Israeli. Ndipo yule mkwewe akamshauri akasema, hii kazi unaifanya Musa ya kuwasikiliza wana wa Israeli toka asubuhi mpaka jioni, hakika utazoofika. Kwa unashangaa Mungu akamtumia mkwewe Musa kumshauri kwamba hili swala la kukaa wewe toka asubuhi mpaka jioni, naomba embu jaribu kufanya, uchukue wana wa Israeli wale wenye hekima, wazee wenye hekima, watu wenye hekima, uwaweke katika makumi, uwaweke katika mamia, uwaweke pale. Ndo naona kwamba pale sasa Musa ndo akafanya uongozi yani uongozi pale ndo uongozi akaanza kuweka waongozi, yani uongozi katika mamia, katika makumi, katika tisini. Ukaona pale Musa sasa alipofanya ile kazi ya uongozi kwamba kuna watu waliomsaidia ile kazi, waliojaa Roho Mtakatifu. Alisema utafute watu wenye hekima. Ina maana watu walio wenye hekima ni wale watu wanayomcha Mungu, watu wenye uongozi, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, watu waliojaa Roho Mtakatifu. Kwa unashangaa Musa alichagua wale watu wakawa wanamsaidia katika kazi ya utumishi. Kwa hiyo tunaona utumishi wa Musa, baba yetu huyu Musa, jinsi alivyokuwa amempenda Mungu, akitenda kazi zake za uongozi wake kwa utauwa wa Mungu, Mungu akampenda. Ndio maana mpaka leo Mungu ukisoma katika maandiko anakwambia hakuna nabii yoyote aliyeinuka kama Musa, kutokana na kazi ile aliyefanya ya utauwa ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni atakavyotuona tunavyofanya hizi kazi za utumishi, basi naye jina lake tunalitukuza ndani ya mataifa na makabila. Jina lake tunalitukuza katikati ya wastahiki na wafalme, tukisema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yuko, mtukufu wa milele yuko, Mungu anayeishi yuko, mfalme amani yuko, mpasua bahari ya Shamu kwa matendo ya ajabu aliyefanya na Musa katika bahari ya Shamu, ye yuko hata leo yuko. Lakini tu ni kwamba sisi tunamwamini. Wewe siku zote uamini kile ambacho kinachokusudia ndani ya moyo wako, kwamba ukiamua kumuishi Mungu, muishi Mungu kwamba yuko, kwa sababu anasema yule yule mtu amwendeaye Mungu aamini niko nami, akiamini niko nami nitatimiza yale anayehitaji niyatimize, kwa sababu yeye ni Mungu. Anasema imani ndo kila kitu. Siku zote huwezi kumwendea Mungu bila imani, kwa sababu siku zote katika maisha ukiamini Mungu yuko, Mungu anathibitisha. Ukisipoamini Mungu anabatilisha. Kwa ni Mungu wa mipango, ni Mungu anayetaka umheshimu katika mipango yote, umheshimu katika kazi, umheshimu katika mipango yote, yale makusudi ya Mungu unavyoyaishi, uyaishi kwa mapenzi ya Mungu. Mungu mtazamaji wa kipindi chetu, tunasema asante, tumeona yale Mungu aliyemtumia mtumishi wetu Musa, jinsi ya matendo yake ya ajabu aliyofanya ajabu na ishara zake kupitia mtumishi wake Musa, kwa utukufu uliotukuka, yani utumishi uliotukuka, yani utumishi wa mtumishi wetu mzee huyu Musa. Ukimsoma vizuri katika kitabu kuanzia Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati, unaona kuna uwezo wa ajabu ambao ulitokea ndani ya kutenda kazi zake Musa. Lakini ukisoma yani ile misingi ambayo ilisababisha Mungu atembee na Mungu, yani Musa atembee na Mungu, kwa sababu alizijua kanuni za Mungu, alizijua njia za Mungu. Kwa hiyo aliyajua matendo ya Mungu kwamba Mungu ni mtu wa namna gani, alijua kwamba ishara za Mungu ziko hivi. Kwa hiyo muda mwingi Musa alikuwa mlimani akimuomba Mungu, alikuwa anatumia siku zaidi ya 40 anamuomba Mungu, akidondoka Musa akiinama chini ya ardhi, anatumia siku 40 hali wala hanywi, anamuomba Mungu. Kwa unashangaa jinsi ya moyo wa Musa, jinsi ulivyokuwa ukimwandama Mungu, kwamba huyu ni Mungu alikuwa ndani ya Musa, alimtumia kwa ishara na maajabu. Kwa unashangaa yale mambo yote aliyetenda Musa, alitenda kwa ushujaa, kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa anamuishi Mungu wa mbingu na nchi.
Nasi baba, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, na kushukuru kwa kunitazama kipindi hiki cha neno la Mungu, sauti ya Mungu ya duniani, kwa ajili ya neno la Mungu.